Serikali imesema haiko tayari kutetea wahalifu kwa kigezo cha kupata kura, huku ikiweka mikakati ya kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya ambao umekuwa ukiharibu maelfu ya vijana visiwani Zanzibar. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni wakati wa kikao cha maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi la polisi kilichofanyika makao makuu ya jeshi hilo visiwani Zanzibar, kikijadili jinsi ya kukabiliana na matendo ya uhalifu ikiwemo biashara za dawa za kulevya, ubakaji na ulawiti visiwani humo.
Kama tunaweza kudhibiti ujambazi yaliyotokea Kibiti, mnajua nyinyi. Vyombo hivi hivi ndivyo vinafanya ile kazi. Iweje leo Zanzibar kisiwa kama hiki, watu wanabakwa kila siku, watu wanauza maunga, hatujadhamiria. Na hii nasema tena, wanisikia wananchi wangu, na kura kama kwa hili kura wasinipe. Kwa hili niko tayari nikose kura. Si kura za mhalifu, kwa sababu ya kutetea wahalifu wake. Nilimwambia nenda Miembeni, wauza unga Miembeni wanajulikana. Nikaenda na gari ST tinted, naendesha mwenyewe mpaka Madema. Nikamwambia RPC twende, akaingia mimi na yeye. Nikamwambia unaona pale unauza unga, pale unauza unga. Tafanya intelligence tumalize hili tatizo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.